Kibarua imekuwa ngumu, wakaona biashara rahisi ni afungue kanisa, wewe uende ukatoe pesa. Ndio naona watu wengi leo ni wafungwa wa makanisa. Yaani wewe unatapeliwa kila Jumapili. Tumekuja kuwaokoa, wacheni kutapeliwa tena, maana Mungu ana utaratibu ndani ya Biblia. Mungu hajasema ati wewe unakurupuka unafungua kanisa yako pale unaandika avocado, unakurupuka unafungua yako pale unaandika helicopter. Huo ni utapeli na ukora. Na leo kama kuna watu ambao Biblia inaita waganga na inawaita wachawi, ni hao wachungaji na hao manabii mnaowategemea walio kinyume na Biblia. Hao ni waganga na hao ni wachawi. Enda polisi. Soma wewe
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 5 inasema hivi, 15 inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
wa 15 inasemaje? Lakini nikikawia, ndiyo Mungu ana nyumba yake. Watu lazima wajue namna ya kwenda kwa nyumba ya nani?
ya Mungu, ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
Kwa nyumba ya nani? Inaitwaje? Wewe, msikiti. Kwa hivyo nyumba ya Mungu inaitwaje?
kanisa,
Sasa msikiti naye ni ya nani sasa? Kwa sababu Mungu amesema nyumba yake inaitwaje?
kanisa,
Na leo kuna nyumba inaitwaje?
msikiti,
Sasa Waislamu wanafaa watuambie msikiti ni nyumba ya nani? Kwa sababu hakuna andiko katika Biblia inayosema msikiti wa Mungu. Hakuna. Na kama iko, mashehe Waislamu ambao wamesoma waje watoe waseme ya kwamba kuna msikiti wa Mungu. Hakuna. Lakini leo tuko nao Waislamu wanasema msikiti ni sinagogi. Sawa. Naomba andiko leo hapa Kehancha lipatikane Biblia mzima kuna sinagogi ya Mungu. Hakuna. Biblia inasema Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi yao, si sinagogi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu hana sinagogi. Mungu ana nyumba yake inaitwaje?
kanisa, kanisa,
Inaitwaje? Kwa hivyo hii kanisa ya Mungu, hii kanisa ya Mungu sasa ni gani? Sababu andiko alisema Mungu ana makanisa. Kama ni Legio Maria tutajua, kama ni Roho Msalaba tutajua, kama ni Jeshi la Wokovu tutajua. Sasa inawezekana wewe ni mshirika wa Jeshi la Wokovu, wewe ni abiria wa hiyo kanisa, wameshakudanganya wakakwambia hiyo Jeshi ya Wokovu hiyo ndiyo kanisa ya Mungu, washakudanganya. Wengine wamedanganywa wakaambiwa ile dhehebu ya SDA hiyo ndiyo kanisa ya Mungu, washakudanganya, washakwambia ukitoka hapa wewe sasa ni jehanamu, wewe ni mateka. Sasa unatakikana kufanyaje? Unatakikana kufunguliwa, maana wewe ni mfungwa wa dhehebu. Sikiliza, Biblia nzima Mungu hana dhehebu, bali Mungu ana nyumba inaitwaje?
kanisa.
Sasa tunauliza nani anajenga? Sababu leo watu wanazunguka wakisema changeni, changeni tujenge kanisa. Tunauliza Mungu, wewe Mungu, kanisa yako tuchange, tuchange, tujenge, ama inajengwaje? Matendo ya Mitume 7 nisaidie 47. Matendo ya Mitume 7:47. Soma tusikie, twende.
Inasema hivi, lakini Sulemani alimjengea nyumba,
Suleimani alimjengea Mungu nini?
nyumba, ila yeye aliye juu
Twende. Ila yeye aliye juu
hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono.
ati. Sasa kama Mungu hakai katika nyumba zilizojengwa na mikono, anakaa katika nyumba iliyojengwa na nini? Sijiulize, hakai kwa nyumba imejengwa na mikono, alafu wewe unatuambia ati tutoe pesa tumjengee Mungu nyumba.
Naye Mungu anasema sikai kwa nyumba zenye zimejengwa na mikono. Ama hilo andiko ni langu? Si hilo andiko liko kwa Biblia?
Kabisa.
Si Mungu amejisemea hakai katika nyumba zilizojengwa na nini?
Kabisa, Kwa mikono.
Tunamuuliza Mungu sasa, wewe Mungu unakaa katika nyumba iliyojengwa kwa na ni nani anajenga? Ni nani anajenga? Hebu nisaidie. Kitabu kinaitwa Mathayo 16 mstari wa 17. Nani anajengea Mungu nyumba? Ni nani?
Hii Biblia inasema hivi,
Sasa ndio utajua ya kwamba haya madhehebu tunayoongelea ya kihanja ni biashara za watu. Nyinyi ndio stock, nyinyi ndio stock za biashara za watu, alafu wanawadanganya muko kwa kanisa, lakini kumbe nyinyi ni stoko zao. Hiyo ni biashara wamefungua. Sasa Mungu anasemaje? Soma tusikie,
Mathayo 16:17 inasema, Yesu akajibu akamwambia,
twende. Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
twende. Aha, twende.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Aha. Kwa hivyo yule aliyeahidi kulijenga kanisa lake ni nani?
Ni Yesu Kristo
Kwa hivyo kama Yesu ana kanisa, amejengewa na matofali, amejengewa na mabati, au amejenga yeye?
amejenga yeye.
Sasa niwaulize, umewahi kuona Yesu na nyundo na mabati lini akijenga nyumba kwa mabati? Lakini Yesu anasema nitalijenga kanisa langu. Tunauliza sasa, Yesu anajenga kanisa lake kutumia nini? Ni matirio gani zinatengeneza kanisa la Mungu? Nisaidie Petro wa kwanza 2:2 mstari wa 5. Soma tusikie.
Petro wa kwanza 2 mstari wake wa 5.
Inasema nini?
Yeye Biblia Takatifu inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Twende. Nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai.
mumejengwa muwe nyumba ya Roho.
Kwa hivyo Yesu anajenga kanisa lake kwa wale ameokoa. Wale ameokoa, akikuokoa wewe unakuwa jiwe lililo hai. Kwa hivyo Yesu ajengi kanisa na mawe yaliyokufa na matofali yaliyokufa. Yesu anajenga kanisa lake na mawe yaliyo hai. Na mawe iliyo hai ni wale ambao wamefanyaje? Wameokolewa. Nisaidie Matendo ya Mitume 2:47. Wale wameokolewa hao ndio mawe. Kama hujaokolewa wewe si mawe na wewe sio mshirika wa kanisa. Sasa tunataka tuangalie Waislamu. Unajua leo tuko na Waislamu takribani bilioni 2, 2.2 bilioni ambaye ni Waislamu, na tunaweza kuongelea Waislamu na tujue ya kwamba hatuongelei tukiwa na upendeleo, hapana. Tunaongelea tukijua wale ambayo wameokolewa hao wanakuwa mawe iliyo hai. Soma tusikie,
Matendo ya Mitume 2:47 inasema, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
tupe habari. Aha. Twende.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku
Bwana akaliongeza kanisa kila siku,
kwa wale waliokuwa wakiokolewa, wakiokolewa.
wale waliokuwa wakifanyaje? Kwa hivyo wale wanaokolewa ndio wanafanya kanisa ifanyaje?
Izidishwe,
Iongezeke, iongezeke. Kwa hivyo kanisa likiongezeka mtu mmoja, kanisa linaongezeka, hiyo nyumba inakuwa kuu, kwa sababu mtu akiokolewa anakuwa jiwe, anakuwa mawe ya kujenga nyumba ya nani?
linaongezeka kubwa ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa wale ambao wameokolewa wanaokolewa aje? Ni nini kinafanya mtu aokolewe na akuwe mshirika wa kanisa? Hebu niwaeleze kitu moja. By the way, unaona hii makanisa ambaye mumeingia ndani, tafadhali mshatoka kwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo msiwacheke Waislamu.
Waislamu si washirika wa kanisa la Mungu. Kwa nini? Nitakuonyesha kwa nini Mungu huwezi kwenda ukampate kwa msikiti. Kwa nini? Nitakuonyesha. Kwa msikiti ukienda hutapata Mungu huko, hutampata. Kwa nini? Nataka nikuonyeshe kwa mujibu wa Biblia. Na kwa nini leo ukienda makanisa yenye muko ndani, madhehebu SDA, PEFA, Katoliki, Roho Msalaba, Jeshi la Wokovu, huwezi pata Mungu huko. Mungu alitokaga huko kitambo, mukabaki peke yenu, mukabaki pengine na kwaya. Kwaya mko naye, lakini Mungu alishatoka huko, nyinyi mkabaki na kwaya. Sasa utaona kanisa iko na kwaya, kumbe Mungu hayuko. Utaona watu wamebaki na kupiga saruti. Pu, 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 pa. Pa, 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 pa. Yaani wamebaki na hizo porojo, lakini Mungu hayuko huko. Nitakuonyesha kwa nini Mungu alitoka. Ni nini kilisababisha Mungu aache madhehebu? Ni nini kilisababisha Mungu hawezi kwenda kwa msikiti? Why? Ni kwa nini? Tunauliza Biblia. Biblia, wewe Mungu unakaa wapi? Nisaidie. Yohana 4, waraka, barua inaitwa barua ya Yohana, barua ya Yohana ya kwanza, First John, kitabu cha 4, yani First John 4 verse 15. Hakuna kuongeza wala kutoa. Nikimaliza nitawapea nafasi muniulize maswali. Mimi si yule mtu anahubiri alafu natoroka. Nitahubiri, nitaigiria makanisa yenu, nitatoa makosa kwa msikiti. Kama ni Muislamu aje ani prove wrong kile nitakachosema. Kwa hivyo sisemi usiku, ninasema mbele yao waje wadhubutu waseme he, nimedanganya. Kama leo mna wachungaji hapa Kehancha, waiteni muone hii Biblia ikiwaibisha live live, kwa sababu hawatumii Biblia. Wachungaji wa leo, makanisa ya leo haitumii Biblia, wana vitabu zao za kando, washindwe kabisa. Msomaji, soma andiko inasemaje?
Mwalimu, hii Biblia inasema hivi: kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake.
Rudia, rudia. Ehe, subiri. Mungu anakaa mahali watu wamekiri Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Yesu ni nani? Watu wakiwa hawakiri hivyo, sio washirika wa kanisa la nani?
La Mungu.
Sasa kuna watu wanaanza kuuliza, sasa wewe mhubiri unataka kutuambia sisi Wakristo hatukubali Yesu ni mwana wa Mungu? Ndio. Hakuna kanisa liko hapa Kehancha linalokubali Yesu ni mwana wa Mungu, na nitaproof leo. Wanakudanganya tu, walishawaondoa kwa imani hiyo zamani. Sasa nyinyi mnaenda tu kanisa tu kama watu ambao Biblia inasema tu kipofu akifuata kipofu mwenzake, wote wawili shimoni. Sasa kumbe lazima mkiri Yesu ni mwana wa Mungu kweli, si mwanze kutengeneza comedy kweli. Sasa kwa nini leo msikitini Mungu hawezi kwenda? Kwa sababu imani ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa msikiti hakuna. Qurani 6:101. Sasa hiyo tunaweka X, msikitini Mungu hayuko. Waislamu wako kwa msikiti peke yao. Kama wanasema kuna Mungu waje. Kama kuna Muislamu hapa Kehancha anasema msikitini kuna Mungu aje. Sawa? Soma andiko.
Korani 6:101 nasema hivi: yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Inasema nini? Qur'ani inasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyomuita wao, ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Twende.
inamkinikaje awe na mwana hali ana mke?
Ehe. Kwa hivyo wao wamekataa, wamesema Mungu hana Mungu hana.
Mwana. Mwana.
Kwa hivyo Waislamu wote wakihanja wanasema Yesu si mwana wa nani?
Si mwana wa Mungu,
Kwa sababu wanasema Mungu hana nini?
hana mke.
Hana mwana, si ndio wamesema?
Kabisa.
Sasa soma andiko la Biblia sasa liwa proof wrong. Soma sasa andiko tulilosoma,
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 15 inasema hivi: kila akiri ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake.
twende. Nasemaje? Aha. Kwa hivyo Mungu anakaa ndani ya mwenye amekiri Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na Waislamu wamesema Mungu hana, na Biblia imesema Mungu anakaa kwa wale wanaokiri Yesu ni nani?
Hana mwana. Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ukienda kwa nyumba ya Muislamu Mungu hakuna, kwa msikiti Mungu hakuna, na kama kunaye waje watuambie. Sasa kwa sababu ya kukataa tu ya kwamba Mungu hana mwana na Yesu si mwana wa Mungu, nisaidie Qurani sura ya 72. Ndio naona leo ndani ya Qurani kuna sura inaitwa sura Turjin, yani sura ya majini. Unafikiri kama leo tungekuwa na kitabu kwa Biblia kinaitwa kitabu cha majini, tungelala? Hawa Waislamu wangetupea amani? Lakini leo kwenye Qurani kuna sura nzima inaitwa sura ya majini. Majini walisema hivi, majini walisema hivi. Haya, sasa sikiliza vile majini walisema, soma tusikie.
Hii Qurani 72 mstari wa kwanza inasema hivi: sema,
Ehe, inasemaje? Mtume Muhammadi sema
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qurani likasema, hakika tumesikia Qurani ya ajabu inaongoza kwenye uongofu, kwa hiyo tumeamini.
nini? Twende, twende. Ehe. Kwa hivyo majini walisoma Qurani wakaiamini.
Wakaiamini.
Kwa nini waliamini? Soma.
Inaendelea kusema hivi, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Ehe. Na nani? Twende. Ehe. Wala. Kwa hivyo majini walisilimu, walikubali Qurani kwa sababu Qurani inasema Mungu hana nini?
hana mwana,
Nao majini wakasoma wakakubali, wakasema kweli Mungu hana.
wakakubali, Hana mwana.
Asoma mstari wa 14.
14 nasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Ndiyo, majini. Kwa hivyo majini wamo miongoni waliofanyaje?
waliosilimu,
Wewe ukisilimu leo utakuwa nani?
Muislamu,
Majini wakasilimu wakawa nani?
Waislamu,
Kwa hivyo kwa msikiti huwezi pata Mungu, utapata nani?
majini.
Si waseme ni uongo. Sijasema usiku, nimesema mchana. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ni Muislamu anasema ya kwamba msikitini hakuna majini, aje aseme Dasha, umedanganya. Mimi nakubali hata kufuga hizi zipika niende, kwa sababu nimesoma Qurani ikasema kuna majini waliosilimu. Na ndio naona Muislamu akienda kwa msikiti akimaliza swala, unajua wanasali mara tano kwa siku. Muislamu akimaliza swala anasalimia upande wa kulia na upande wa kushoto, asalamu alaikum, asalamu alaikum, warahmatullah, warahmatullah. Sasa Waislamu watuambie, wakimaliza swala ni nani hawa huwa wanasalimia pande hii na ni nani hawa huwa wanasalimia pande hii? Muislamu ambaye amesoma anajua Waislamu wanasalimia majini waliokuwa wakiswali nao. Kwa hivyo kwa kukataa tu Mungu hana mwana, hiyo ndio ilikuwa barabara ya majini kwenda kwa msikiti. Hiyo ni pointi ambayo nimejenga kwa maandiko. Ndio maana Mtume Muhammad yeye peke yake katika manabii wote alikuja akasema Mungu hana mwana. Lakini leo Waislamu wanatuambia kuna manabii 124,000, yaani manabii 124,000, lakini mmoja peke yake ndiye anasema Mungu hana mwana. Daudi hakusema, Isaya hakusema, Nuhu hakusema, Muhammad peke yake ndiye alisema. Muhammad tu kwa kusema Mungu hana mwana. Sikia, nisaidie kitabu cha Qur'ani 46 46 29.
46:29. Muhammad tu peke yake ndiye alikuja na Injili ya kusema Mungu hana mwana. Sasa nimalizane na Waislamu nije kwa Wakristo. Wakristo mujipage na muita wachungaji. Unajua mimi saa hii sipembelezani mimi na Wakristo wale wanajificha tu kwa makanisa, kumbe ni waongo. Mimi sipembelezani na wao hata dakika moja. Ukweli ni upaga, kuna kupembelezana. Tunatakikana tuhubiri ukweli, sikusema tusiabie hawa, abia hawa. Kwa nini? Abia Waislamu ukweli, abia Wakristo ukweli, kama wewe ni mhubiri wa kweli. Soma andiko wewe.
Qur'ani 46:29 inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi moja la majini,
Inasemaje? Sikia. Sikia. Atawakubushe tulipokuletea kundi la nini?
la majini, la majini, la majini kuja kusikiliza Qur'ani.
La malaika. La malaika. Kuja Sasa wewe niambie, huyu alikuwa analetea Muhammad majini ni nani? Na sasa leo tunaambiwa ukisoma hizi vitabu vidogo vidogo vya Waislamu vinasema majini huwezi kuwaona, wanajibadilisha, wanafanana nyoka, anaweza kufanana inzi, anaweza kufanana, yani anaweza kujibadilisha jini. Kama kuna Muislamu anapinga hiyo aje hapa. Jini anaweza kujibadilisha awe mfano wa nyoka. Na ndio naomba Waislamu ambaye wamesoma wanajua ya kwamba wamekatazwa na mtume wao kuua nyoka ndani ya nyumba, lakini wale hawajasoma hiyo hawajui, wataona kama ni story sababu hawajasoma. Lakini wale wamesoma wanajua ya kwamba Muislamu haruhusiwi kuua nyoka ndani ya nyumba, lazima amsemeze siku 3, maana anaweza ua auwe Muislamu mwenzake, kwa sababu kuna majini waliosilimu, na hao majini waliosilimu Waislamu wanafaa watuambie, kwa sababu kuna majini waliosilimu wanakujaga kwao wakiwa na mwili gani? Wakiwa ng'ombe, wakiwa kuku, ama wakiwa nani? Sasa sikia, sasa tunaambiwa Muhammadi alikuwa analetewa majini kwenda kwake kusikiliza Qur'ani. Waislamu watuambie, hawa majini walikuwa wanaenda kwa Muhammadi wakifananaje? Ndio wasome Qur'ani. Kwa hivyo Mtume Muhammad peke yake katika manabii wote ambaye Mungu amewahi tuma ni yeye peke yake alisema Mungu hana mwana, hakuna mwingine. Na kwa sababu mimi najua hapa tuko na Waislamu, unajua nawapenda Wasomali. Kwanza hiyo jina peke yake Wasomali linanifurahisha kwa sababu kitu ya kwanza ni wasomi na wanamali. Wasomi mali, yani Wasomali ni wasomi na wanamali. Kwa hivyo nikiwa na wao hapa nikiuliza hoja wanaweza jibu, maana ni wasomi. Sasa ninawauliza sasa Waislamu, kunaye nabii yoyote duniani amewahi tumwa na Mungu akaja akasema Mungu hana mwana, mkinipea mmoja ninasilimu leo na kuwa Muislamu? Muhammad tu peke yake, Muhammad peke yake. Kwani huyu Mungu alikuwa kutoka zamani hajui hana mwana mpaka agojee Muhammad akuje ndiye amwambie ati wewe enda uambie mimi sina mwana? Kwa nini hakuambia Musa? Kwa nini hakuambia Daudi? Kwa nini hakuambia Suleimani? Uone hapa tunachezewa. Ndio maana ninakwambia leo, yule anayesema Mungu hana mwana hatoki kwa Mungu. Na ndio nikasema huko huwezi pata Mungu. Kwa hivyo tumemalizana kusema msikitini hakuna Mungu. Kama unataka kwenda wewe enda ukapate majini huko. Sasa hiyo ni yako, hiyo unaweza enda, mimi sijakuzuia, enda. Sasa tunaingia hapa kwa makanisa sasa. Makanisa, kabla sijaenda hapo, wachani niwazie hapa. Maana sitaki, maana Wakristo tunakubaliana na Biblia. Wakristo wangapi wanakubali Biblia hapa? Mtakubali tuisome vile iko? Tuisome vile iko, eh? Sasa nataka niwaonyeshe makanisa yote yenye iko hapa Kehancha. Hakuna Mungu ndani. Yote. Mnasikia? Sasa labda hapa tuanze kuulizana tufanyeje sasa? Sasa mimi nakwambia lazima utoke dhehebu yenye unapenda ndio uingie kwa kanisa ya Mungu. Hata mimi nilikuwa mmoja kwa hizo dhehebu, ni kutoka nilitoka. Kwa Kwanza mimi nilikuwa wa SDA. Nilikuwa wa SDA. SDA, tuna SDA inaitwa SDA ya leo. Ngoja nitaiongelea. Wacha nisiongelee saa hii. Kama mna simu zao wapigieni mwambie kumekujwa wakuje hapa. Sasa nataka tufanye hivi, sababu sitaki kufundisha kama ile nimefundisha Korani. Nataka kufundisha in details. Yaani kitu ambayo unaweza kuelewa ni nini kiliendelea na kwa nini leo hamuko kwa imani. Kwanza nisaidie Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Timotheo
Wa kwanza 4 mstari wake wa kwanza.
Ndiyo nataka niwaonyeshe. Ndio naona saa hii wakija watumishi wa kweli, wale watakao wapiga watumishi wa kweli watatoka makanisani. Watumishi wa kweli walio na injili ya kweli watapigwa na watu wa makanisa. Hebu nikwambie, hii Biblia hii imeandika mitume na manabii waliuawa. Wewe nataka nikuulize, walioua mitume na manabii walikuwa wauza bangi?
Hapana.
Walikuwa walevi?
Hapana.
Walikuwa watu wa dini?
Wa dini.
Hawa watu wa dini ndio hatari, usicheze na wao. Watu wa dini, ukitaka kujua kuhubiri ni gumu, kuhubiria watu wa dini. Kuhubiria walevi ni rahisi. Unaona fikiri kuhubiria makahaba ni gumu? Makahaba ukiwahubiria hata hawawezi kukudhuru, kwa sababu tayari wanajua ukahaba wao ni dhambi. Ndio naona wanafanya na hapo wakijificha na hapo. Kama wangekuwa